Kila migandamizo, achia miili yao, achia miili yao. Nguvu za giza, nguvu za kichawi, tunawaamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye miili yao, toka kwenye miili yao, toka kwenye miili yao. Tunawatanya kwa jina la Yesu, achia miili yao. Giza ondoka, giza ondoka katika jina la Yesu. Kila udhaifu, achia miili yao. Kila udhaifu, achia miili yao. Tunaachilia uzima, tunaachilia uzima katika miili yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunauisha miili yao, tunauisha miili yao, tunauisha miili yao. Tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Hakuna kushindwa tena, hakuna kuwaza vibaya tena katika jina la Yesu. Kila giza ondoka juu ya ufahamu wake. Giza lolote lililoweka mgandamizo kwenye ufahamu wake, tunaondoa hilo giza, tunaondoa hilo giza. Achia fahamu zake, achia fahamu zake, achia fahamu zake. Tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu kwenye fahamu zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramakashata rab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 a rika ramakashata ramamashekerianda ramasika. Kila giza ondoka kwenye ufahamu wake, kila giza ondoka kwenye ufahamu wake. Mawazo mabaya toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Tunaachilia wepesi kwenye ufahamu wake, tunaachilia wepesi kwenye ufahamu wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramakashata baba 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 rika ramakashata baba shekerianda ramasika ramakashata rababasika. Tunaachilia uisho wa kiungu ndani ya mwanamke huyu, tunaachilia uisho wa kiungu ndani ya mwanamke huyu. Kila roho ya kujiwazia vibaya tunaiondoa saa hii katika jina la Yesu. Kila roho ya kutokujikubali tunaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Giza, giza, naongea na wewe, achia mwanamke huyu, achia mwanamke huyu kwenye fahamu zake, achia mwanamke huyu. Tunaondoa giza, giza, kila mgandamizo wote kwenye nafsi yake, kwenye mwili wake, kwenye mishipi ya fahamu tunaondoa kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Shetani, achia mwili wake, achia mwili wake. Kila mawazo ya kinyume aliyokuwa anajiwazia tunayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunamfungua kwenye vifungo vya aina mbalimbali. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia kufunguliwa, tunaachilia kufunguliwa kwenye nafsi, kwenye nafsi. Tunaongea na nafsi, tunaongea na nafsi ya mwanamke huyu. Tunaachilia uhuru, tunaachilia uhuru, uhuru kwa jina la kila mapepo yaliyoshikia watu wa Mungu mchana wa leo tunawaamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye miili yao, toka kwenye miili yao, toka kwenye miili yao. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru mchana wa leo, natangaza uhuru mchana wa leo, natangaza uhuru mchana wa leo. Kila mfungo waliokuwa kwenye miguu yao, kwenye miili yao, kwenye nafsi zao, na wafungua, na wafungua. Kila mikataba walioingia na wachawi, kila mikataba walioingia na waganga, tunavunja mikataba, tunavunja hivyo vifungo, tunavunja hayo maagano katika jina la Yesu. Tunatangaza uhuru mchana wa leo, tunatangaza uhuru mchana wa leo kwamba wamefunguliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Ramakashantara baba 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 ramakashantara baba shekeria mama shekeria katika jina la Yesu. Ramakashantara mama shekeria mama sika.
Haleluya. Naomba wote mrudi kule nyuma, naomba.
Baba, tunasema asante. Tunakabidhi mtoto huyu kwenye madhabahu yako takatifu ya Grace of God. Huyu mtoto anaitwa Sarafina, tunamkabidhi kwenye madhabahu Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya mama Sarafina kumwezesha kujifungua salama. Hakika tunakutukuza na kukubariki. Tunambariki mtoto huyu Bwana, maana umesema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na umesema tuwalee watoto katika kimo cha Kristo. Tumemleta kwenye madhabahu yako Bwana, ukamsaidie Sarafina katika ukuaji wake Bwana, akawe na hekima ya kiungu, akawe na ufahamu wa kiungu, ukamlinde mtoto huyu katika kukua kwake, ukamsaidie katika jina la Yesu. Mlinde na mabaya yote na uovu wote. Tunamuondoa kwenye kila aina ya maagano na tunamweka kwenye agano lako la damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu Sarafina Bwana Mungu akakutumikie siku zote za maisha yake, na Kwenye hii madhabahu kudhihirisha kwamba huyu ni mtoto wa agano, amefanya agano na wewe, ni agano la milele katika jina la Yesu. Tunavunja laana zote na maagano yote, tunakata, tunakuvunja katika jina la Yesu, na tunamfungua kwenye vifungo vyote ambavyo walimweka katika jina la Yesu. Na sasa tunamweka huru na tunamkabidhi kwenye madhabahu yako, na mama yake mzazi tunamweka kwenye madhabahu yako Bwana, ukamlinde, ukampiganie na kumsaidia katika kumlea mtoto huyu, ukimpa hekima ya kiungu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunakabidhi wote mikononi mwako. Asante Yesu. Haleluya.
Asikia.
Ujibuye kwa moto Baba ni mwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto
Wamshukuru.
Mungu mwaminifu, usikiaye maombi,
Haya, wanyosheni mikono familia hii wote.
ujibuye kwa moto Baba ni mwaminifu, asikiaye
Amen. Naomba tutulie. Binti simama. Mungu mpe nguvu. Binti, naomba na wewe unaitoa sadaka shukrani.
Mungu haikuwa rahisi, lakini kwa sababu tulimbeba kwenye maombi na alikuwa ameshampa Yesu maisha yake. Kwa hiyo anamshukuru Mungu. Yaani kusimama hapa ni kumtukuza Mungu. Mungu anapendezwa kutukuzwa na anapendezwa kushukuriwa. Kwa hiyo anampa Mungu shukurani na anamtukuza kwamba haikuwa rahisi, amemwezesha, amejifungua salama, alipata shida kwenye kujifungua, sio rahisi. Lakini Mungu ndiye anayetuwezesha kwa sababu ule mziki ni mzito, lakini kama hatuna Mungu ndipo pale tunasema lakini kwa kuwa Mungu yuko upande wetu tunamtukuza. Mungu amemwezesha, anamfurahia Mungu. Na huyu mtoto yuko mahali hapa anamtukuza Mungu.
Haya, yuko mtumishi mwingine ambao Mungu amefanya kitu kwa kulingana na muda.
Bwana Yesu asifiwe. Bado tuna mtumishi mwingine hapa anaitwa Caroline. Caroline yeye anataka kumshukuru Mungu. Mungu amefanya vitu vikubwa kwenye maisha ya Caroline. Akasema asikae kimya, anataka kumtukuza Mungu kwa yale makuu ambayo amemfanyia. Na hii tunajifunza kwamba Mungu anapofanya vitu kwenye maisha yetu lazima turudi tuje kumshukuru, na hatuji kumshukuru kwa maneno, tunakuja kumshukuru kwa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba Mungu anamaanisha na sisi tunashukuru kwa kumaanisha kile Mungu amefanya. Yaani tunajali. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Caroline.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu hajawahi niachaga kwenye masomo yangu, hajawahi niachaga kwenye maisha yangu. Kwa kweli mimi kuanzia nikiwa mdogo, hamna mtu ambaye alifikiriaga kwamba hata nitafika hata form 4. Maisha yangu nilikuwa naishi huko vijijini, maisha yangu yalikuwa haeleweki. Ya kwanza nilipokuwa mdogo nilikuwa na yani kama kichaa, kwa yani hivyo. Kwa mpaka hii situation imefika, yani kwa kweli shukrani kwa Mungu. Namshukuru Mungu sana. Hata ukimuuliza pale mama yangu alikuwa aishi na mimi kipindi hicho, alikuwa anaishi huko Arusha, mimi nilikuwa naishi kwa bibi yangu vijijini. Nilipofika darasa la 4 nilifeli kwa sababu nimefika darasa la 4 hata kuandika A sijui, nikafeli. Wakasema kuna nini, msamaha wa rais, waliofeli mtaendelea. Nikaendelea. Nimefika darasa la 7 sijui kuandika notes. Alafu sasa nimefika darasa la 7 nimeenda shule ya private, ni Mungu tena alinisaidia. Nimefika huko mwalimu anaandika, mimi ninachora, yani sielewi kitu chochote. Walimu wakaniita siku ya mtihani wa darasa la 7 wakaniambia wewe hautoweza kufanya mtihani wa darasa la 7 kwa sababu ni kwamba hauna akili. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba acha tu nitafanya, itajulikana huko huko mbele. Nimefanya mtihani wa la 7, Mungu akanisaidia. Kwa kweli ule mtihani wa la 7 sikusoma kabisa. Kuna mwinjilisti kama mzee wangu hapa alikuwa anaomba naomba naomba na tunaenda tunaomba, nini mkali hivyo hivyo. Ombeni ombeni ombeni, tunaomba tunaomba. Yaani ukijifanya tuombi hivyo hivyo. Lakini tulienda naye. Nimefika siku ya mtihani, kuna mtoto alikuwa ana akili anaandika ananiwekea hapa. Mnajaza tunajaza. Nikapita la 7. Nimefika form ngapi? Form 4, sijielewi bado. Nikapita form 4. Watumishi wa Mungu wakanitia moyo, usikate tamaa hivyo.
Mpaka sasa hivi. Na hapa bado nitasoma na ninaamini sadaka hii Mungu ataenda kufanya miujiza mikubwa sana. Na hapa pia nilikuwa nasomea mambo ya ufanyakazi wa kwenye ndege. Mungu amenisaidia, nimepita tena kwa akili zangu. Na nilikuwa mimi naambia ukweli, nilikuwa kichaa, nilikuwa mdogo kichaa, nilikuwa sieleweki. Hamna ndugu yangu ambaye hata ukimuuliza Meki ananijua, Meki ongea. Nilipokuwa mdogo nilikuwa sieleweki, hamna ndugu yangu ambaye ananijua mimi kwamba ningefika hapa.
Chap chap.
Jamani, namshukuru Mungu, Mungu ni mkuu.
Chuo gani umesoma sasa? Chuo gani?
Nasoma pale Swissport na nikimaliza pale ninataka tena kusomea urubani na nitasoma na nitafanya kazi, na hii sadaka Mungu ataenda kunipa kazi na nitafika mbali.
Amen.
Hata kuimba hapa mbele jamani, tunaonana tu hivi. Kakangu aliniambia, Karo, ni wewe kweli unaimba hapo mbele? Kwa sababu wananijua mimi nilikuwa nani. Hem, dadangu tuambie ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mdogo wangu, nimekaa naye miaka hiyo kipindi tupo pamoja, tulikuwa tunacheza wote. Yeah. Anachokiongea ni kweli. Situation ya maisha ambayo ameyapitia ni tumeyapitia wote. Ni mpaka hapa alipo, kusema kweli sio rahisi. Kwa jinsi tulivyokuwa tunamuona kipindi yupo mtoto mpaka anafika hapa, ana haki ya kumshukuru Mungu. Hayakuwa ni maisha rahisi kwake. Mimi nilienda nikaondokaga, nikamwacha yeye. Sijui ni struggle gani ambazo alipitia, kwa maisha ambayo ameyapitia, ana haki ya kumshukuru Mungu.
Mshangilie Yesu kanisa. Kwa kweli utukufu wote tunamrudishia yeye. Kwa hapo alipofikia alikuwa ni mtu wa hofu, ana kitu kizuri lakini shetani aligandamiza.
Hebu naomba tusimame tumshukuru Mungu hizi shuhuda. Hebu sema Bwana Yesu, vyote nilivifanya leo, shuhuda zote, watu wamejifungua salama, wamefaulu, wameponya, wametutembelea, ni wetu zawadi.
Siwe. Niko na dada Janeti hapa pia, na yeye nguvu ya Roho Mtakatifu imemtembelea. Karibu dada Jeni, unajisikiaje nguvu ya Mungu ilipopita kwenye maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe. Najisikia vizuri maana kwanza wakati tupo kwenye ibada nikawa nasikia tumbo kama kuna kitu kinajivuta hivi. Sasa kadri vile mimi ninavyokazana kuabudu nasikia kitu kinapanda mpaka kwenye kifua.
Naomba kila mtu anatoa shuhuda aje na mtu.
Mpaka kitu kikapanda kwenye kifua. Ndio nikaanza kujikamua, yaani kinanitia kinanivuta nguvu, kinakunja, yaani kinafanya kama najikamua nguvu vile.
Na sasa unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia mwepesi.
Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kanisa. Haleluya. Asante dada Jeni. Nina dada mwingine hapa, dada Grace, naye amemwona Mungu kwa namna ya ajabu.
Jesus.
Naye atatuambia nini Mungu amefanya kwenye maisha yake. Niambie dada Grace, Mungu amekutembelea asubuhi.
Yes.
Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mzito sana, lakini amenifanyia wepesi. Haikuwa rahisi, lakini nimshukuru Mungu. Kwanza mimi mwenyewe kabla mapiti kwa naomba.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Ana furaha, anashindwa kuelezea jinsi Mungu alivyomtembelea. Yaani anavyozungumza hapa ni mtu ambaye kama alichoka na alikata tamaa, lakini kwa sababu kuna Mungu mahali hapa na Mungu anatenda kazi kwenye maisha yetu. Mungu amemtembelea Grace asubuhi ya leo. Hakika tunamshangilia Mungu. Mshangilie Mungu kanisa, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Ndugu mtazamaji, tumebarikiwa na shuhuda. Tuendelee na ibada, kaa kwenye ibada, angalia matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Anataka kutoa shuhuda yake kile Mungu ambacho amemfanyia katika ibada hii, kwa zile nguvu za Roho Mtakatifu zilivyokuwa zinapita. Dada Paulina, Mungu amekufanyia nini?
Haraka haraka, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, kipindi naomba nilisikia nguvu ya ajabu sana. Nilijisikia kutetemeka.
Naomba mtenda kazi akae nyuma yake, mtenda kazi akae nyuma yake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo dada Paulina. Nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zinaendelea kufanya kazi kwenye mwili wake. Alipokuja alikuwa hajisikii vizuri, Lakini kadri Mungu anavyozidi kufanya kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, anazidi kumweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Mshike taratibu kwa upendo, mpeleke kwenye kiti, ananena kwa lugha. Mshike kwa upendo. Taratibu, mpeleke taratibu wakati ananena kwa lugha.